Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kama ambavyo umeona tumetumia muda wa leo, muda wa asubuhi, kuendelea kupitia kuangalia jinsi ya utekelezaji wa miradi yetu. Kama mnavyoona, kwanza tulianza kutembelea ile shule ya Pugu Kwalala ambayo ni shule inayojengwa, shule ya msingi. Shule hii ni mbadala wa shule ambayo imepitiwa na mradi wa SGR. Kwa hiyo halmashauri ya manispaa Ilala ilipata pesa na kama ambavyo tumeona ile shule inajengwa kwa ukisasa. Kwa mimi ambacho ninachopenda kusema ni kwamba ukisasa unaotokea kwenye maeneo mengine moja kwa moja unaenda kugusa na maeneo mengine. Kama ambavyo mnaona ile shule ni nzuri na inajengwa kwa viwango ambavyo kwa kweli vinaonesha uthamani wa pesa au kodi ambayo inalipwa na wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi manispaa Ilala kupitia wataalamu wetu tutahakikisha kwamba ubora unaendelea kuzingatiwa katika hii miradi. Tulipotoka pale Pugu Kwalala tumeenda tumeangalia shule ya sekondari Kinyerezi Annex ambapo pale tumekuta madarasa 6 yamekamilika kwa kiwango cha 90%. Eneo lilikuwa limebaki ni vile vyoo ambavyo tumeviona pale, kuna matundu 10 kwa ajili ya wasichana, kuna matundu 10 kwa ajili ya wavulana. Shule ile iko tayari muda wote kuanza kupokea wanafunzi. Kwa hiyo tuna imani kabisa tunakwenda sambamba na ongezeko la wanafunzi ambao wanatokana na mfumo wa serikali yetu wa kutoa elimu bila malipo. Lakini pia tukaona pia tupite tuone maendeleo ya ujenzi wa machinjio yetu ya kisasa hapa Vingunguti. Kama ambavyo tumeona kazi inakwenda vizuri na tunaamini kabisa maelekezo ya serikali yatatekelezwa. Lakini ambacho wananchi wanapaswa kufahamu ni faida nyingi nyingi zaidi zitakazotokana na mradi huu. Pamoja na kwamba tunaenda kupata nyama ambazo zimeandaliwa katika mazingira mazuri, lakini tunaona mradi huu pia unageuka kuwa ni eneo la kuwezesha viwanda vingine kuweza kufanya kazi. Kwa mfano, jinsi ambavyo wale wanyama watakavyokuwa wanaandaliwa, kuna swala la damu. Kwa hiyo ile damu itakayopatikana itakuwa inatuzwa vizuri na itakuwa ni mojawapo ya mahitaji ya mtu ambaye anaweza kuanzisha kiwanda cha chakula ambapo damu pia inatumika. Lakini pia mifupa itakayokuwa imetoka kwenye zile nyama zinazoandaliwa nayo pia ni eneo mojawapo la mtu anayefikiria kuanzisha kiwanda cha chakula cha mifugo, nayo pia atakuwa anapata raw material. Lakini pia kuna zile kwato ambazo zinatumika kwenye gundi, lakini mimi kwa haraka haraka kwenye uzoefu niliopata kwenye haya mapembe, kuna watu wanatengeneza pia vifungo. Kwa hiyo hii yani mradi huu una thamani na una faida kubwa sana kwa jamii ya kwetu ya Ilala, lakini pia kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ninaamini kwamba utaenda kukamilika na matokeo yanayotarajiwa kupitia mradi huu yataendelea kuinufaisha nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo imejielekeza kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo mradi wa Vingunguti pia una mchango mkubwa kwenye uchumi wa viwanda Tanzania.